Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Vikosi vya SMZ, Mheshimiwa Masoud Ali Mohamed amezindua soko la kisasa la samaki la Msumari Fish Market maeneo ya Amani, ambapo eneo hilo ni maarufu kwa uuzwaji wa samaki. Mheshimiwa Masoud amewataka wafanyabiashara mara baada ya soko hilo kuzinduliwa kuacha ukaidi wa kutaka kuendelea kufanya biashara maeneo ya stendi ya gari, na huku akibainisha lengo sio kufukuzana fukuzana baada ya soko hilo kujengwa, na kuwataka wafanyabiashara kwa pamoja kuwepo kwenye soko hilo.
Kwa yale maeneo ambayo tumeshapata masoko kama hivi, tuondoke katika maeneo ya barabara tuje kufanya shughuli zetu katika masoko haya ambayo yametayarishwa. Amezungumza hapa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, haileti maana hata kidogo. Baada ya kujenga masoko kama haya, bado tukawaona watu wamesambaa barabarani wanauza samaki au bidhaa nyingine. Na katika eneo hilo nataka niseme, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tukimaliza kulizindua soko hili, nataka nitamke mimi mwenyewe, mimi nimekuwa mtetezi mzuri wa kuwatetea wajasiriamali, lakini katika hilo nataka niseme wazi, tukimaliza kulizindua soko hili, ukanda huu asionekane mtu kuuza samaki barabarani. Lengo letu sio kufukuzana fukuzana na kukimbizana na kusukumana na wajasiriamali. Tunawapenda sana kwa sababu huwa siku zote tunasema sisi ni zalio lenu, ni watoto wajasiriamali ambao ni wauza samaki, na ndio maana hatupendi kutumia nguvu katika swala zima la kuwaweka katika maeneo mazuri. Lakini inapofikia swala la kupatikana maeneo kama haya, wakabakia wachache wakalazimisha kufanya maeneo hayo, hatuwezi kukubali jambo hilo liendelee. Haiwezekani kina mama hawa kwa hiari yao hao 70 na kitu wao wakaja kuuza hapa, wakabakia wajanja wengine watano sita wakauza kule eti tu kwa sababu ya kufikiria wateja watakwenda kule. Marufuku. Nataka hilo niliseme mimi, na kitakachotokea dhima hiyo nitaibeba mimi. Nilikuja hapa wakati wa ukaguzi wa soko hili, nikawakuta kina mama wamekaa hapa. Moja walichoniambia, waziri, siku likifunguliwa wako wengine hawatakuja hapa, wataendelea kwenda kuuza barabarani kwa tamaa ya kuuzani tu, kwa maana kuuza kule ndio wataendelea kupata wateja. Na ndio maana nimesema niliseme hadharani hapa, kwa sababu soko limekamilika na nafasi za kutosha zipo, miundo mbinu ipo, maji, umeme, vyoo, kila kitu kipo. Yoyote atakayeuza barabarani aondoke. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wewe ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, lisimamie hilo. Katika eneo hilo nafahamu wafanyabiashara wengi, hata alivyokuja naibu kadhi ambaye ni mwakilishi wa mwekezaji, wakati anakuja wizarani aliniuliza, na tukawa tunaulizana na wenzetu hawa manispaa Magharibi B, baada ya uzinduzi wa soko hili, hawa wananchi wetu wanyonge wajasiriamali tunawenda kuwapeleka hapa, watakuwa wanafanya biashara zao katika utaratibu gani? Nataka nitumie hadhara hii kusema hii ni huduma. Nachotaka hapa manispaa na mwekezaji, tusiende kuweka tozo ambazo zinakwenda kuwaumiza wale. Nendeni mkajadili, nendeni mkapange, walipe ambacho kinawezekana kwa mujibu wa kipato chao na sheria zetu. Leo mama zetu hawa, ndugu zetu, dada zetu wanapokwenda kupata sehemu nzuri ya kufanyia biashara zao, wala si manufaa yangu mimi, wala si manufaa ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wala si manufaa ya huyo mwekezaji zaidi, wala sio manufaa ya waheshimiwa madiwani. Watakaonufaika zaidi ni wale na vizazi vyao na nchi yetu kwa ujumla. Yanapokuja mawazo ya namna hiyo, Akatokea mtu akaanza kutanguliza maslahi binafsi. Hapo ndo tunapofikia mahala tukaanza kutumia nguvu ya kimaamuzi, hata kama nyinyi wengine mtakuwa hampendi. Katika eneo hilo, waheshimiwa madiwani, nirudie tena kusema miradi yote itakayokuja kwenu, na mimi niwahakikishie, na niwahakikishie kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, nikiwa waziri wenu mwenye dhamana ya tawala za mikoa, iko miradi mingi itakuja katika wilaya ya Magharibi B itakayoamuliwa ndani ya manispaa ya Magharibi B. Tangulizeni mbele maslahi ya nchi. Fanyeni maamuzi bila kutazama nani atapata nini.
Hatua hii ambayo mwekezaji wetu huyu ambayo ameifikia inakwenda sambamba na mpango mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na dhamira njema ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika kuwaletea maendeleo wananchi wa Zanzibar katika nyanja tofauti, iwe katika nyanja za kisiasa, kijamii pamoja na kiuchumi. Leo tunashuhudia uzinduzi wa soko hili la kuuzia samaki pamoja na maduka ya biashara kama ilivyoelezwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kuchukua nafasi hii adhimu na kwa kipekee kabisa kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa jitihada zake kubwa anazozifanya katika kutekeleza ahadi zake ambazo amezitoa kwa wananchi, na kwa kweli kazi kubwa ameifanya na sote tunaiona. Mheshimiwa mgeni rasmi, wahenga wanasema mwenye macho haambiwi tazama. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kumpa uwezo Mheshimiwa Rais wetu uzima na afya kamili ili aweze kuyafikia malengo ya serikali ambayo anaiongoza kwa maslahi ya Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla.